Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba mwanadada huyu bwana waga na jumbe zake tofauti tofauti ambazo kwa namna moja au nyingine waga anashare na sisi. Na sisi hatusiti kushare na wewe kwa sababu maybe sisi tukawa ndo wa kwanza kuziona na sisi si wa binafsi.
Yep. Yep. Kabisa lazima tushare na
Kwa tunawasogezea wana Together.
kabisa.
So kama tunavyofahamu kwamba kila siku waga tunaambia wanadada hawa watatu wamegawanyika katika matabaka kwa sababu hao ndo wanapenda sana kuandika jumbe jumbe katika kurasa zao za Instagram.
Za Instagram kweli.
Zari Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch.
Au sio? Sasa Zari waga ana jumbe zake fulani hivi za kujidadafua, tafuta pesa, hustling, sijui boss lady, sijui nini nini, tuna masaa 24 ya kutafuta pesa, maskini wewe.
Za maisha.
Jumbe zake fulani hivi za pesa pesa sana, ya za kujimwambafai.
Za kujimwamba fai.
Tanasha Donna Oketch yeye aga jumbe zake ni za mshukuru Mungu kwa kila kitu kitendacho. Maisha ni kuhangaika, ipo siku Mungu atakujalia. Tuwe na kwamba nimeingia katika mziki lakini mafanikio yangu yametegemea kufanya kazi kwa bidii, kumwomba Mungu. Yani kwa kila ujumbe wake wote ambao anataka kushare na mashabiki, neno Mungu alikosekani. Kwa hiyo ni jumbe fulani za maisha kwamba bwana utakapo katika maisha ni kufanya kazi kwa bidii, uheshimu watu, sijui nini.
Kabisa.
Lakini Zari ni pesa, tafuta pesa, sijui unajua zile.
Okay.
Hamisa Mobetto ni mapenzi,
Yep. Kwamba ni mtu ni miongoni mwa watu ambao wanapitia kwenye changamoto, japokuwa tupo wengi sana, ila huwa hatutaki kuyanika mambo yetu ya ndani.
wanaumizwa. Kumbe hata unaumizwa?
Wengi sana. Yaani ni wengi sana, tupo wengi.
Hata wewe pia umo? Hata wewe umo?
Yaani nikisema tupo wengi maana yake tayari nipo kwenye wale wengi. Oh, lakini sasa ndio hivyo, kuna watu ambao ni wavumilivu na hatutaki kuonyesha mambo yetu mtandaoni.
Yeah.
Kama mimi nimetendwa na mtu fulani, alafu nije nianze kulalamikia mtandaoni, inakuwa sio vizuri, kwa sababu kipindi kile tunakutana na mwanamke. Sikuwahi kuambia wana Insta, wana Facebook, wana Twitter kwamba mimi bana nina mpenzi wangu bana hivi na hivi na hivi.
Wana together.
Sasa tukishaachana naweza kuweka mawasiliano yangu mtandaoni, inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa, inakuwa sio poa.
Kwa hiyo ni wengi sana ambao tunapitia situation ngumu. Ndio maana hata kwenye kipindi cha mapenzi cha Together ambacho kimeanzishwa hivi karibuni, mwitikio ni mkubwa sana.
Alafu bwana, siko hapa jana na juzi bwana.
Ya, mwitikio ni mkubwa kwa sababu tunasema hiyo ndo ni sensitive issue. Mapenzi na maisha kiujumla ndo vitu vya, yani tunasema ndo vitu ambavyo vimebeba maisha ya mwanadamu.
Nakubali.
Kwamba mapenzi na maisha ndo vitu vikubwa sana vinavyosumbua akili za watu wengi.
Kutafuta pesa na mapenzi.
Kutafuta pesa na mapenzi. Kwa mapenzi unajikuta kuna watu wamekaa kwenye ndoa, mimi mume wangu anipagi nyumba, mimi mpenzi wangu anipi hiki, mimi ananifanyia hiki na hiki.
Sasa.
Kwa unajikuta ni watu wengi ambao wanapitia situation ngumu ya mapenzi, unaona? Kwa hiyo inabidi sasa kushare, mnabadilishana mawazo nini. Kwa na yeye ndo maana huwa avungi kuongea yale yanayomsumbua moyoni mwake huyu mwanadada Hamisa Mobetto. Sometimes vitu vya maisha na mapenzi.
Yeah. Sasa leo bwana Hamisa Mobetto kaweza kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, na huu leo kidogo kahama kwenye mapenzi kidogo kwa mbali, na akaja akaandika kwamba utakapowaona watu wanakukwepa na kukaa mbali na wewe bila sababu, kumbuka mama yako alivyokwambia. Utakapowaona watu wanakukwepa na kukaa mbali na wewe bila sababu ya msingi, basi kumbuka mama yako alichokwambia.
Okay. Kwambia
Anasema Allah akuweke mbali na kila shari. Hili ndo jambo ambalo kila mzazi aga anamsihi mwanae, hasa wa mama, au sio?
huwa au anamwombea.
Kwamba Allah akuweke mbali na kila shari au kila roho za husida.
Kila Kwamba utakapoona wale watu wanaanza kukukwepa, watu wanaanza kukuchenga wewe. Kwa maana yake huenda kumbe wakati mwingine wale watu ukajisikia vibaya.
Kumbe wale ni watu wa shari.
Unajua, kwa mfano labda wewe ulikuwa hivi, umeona, ulikuwa na watu fulani ambao unawaona, afu ukajishangaa mtu mmoja anaanza kujikataa, yule jamaa hamna, yule jamaa ya, yule jamaa hamna, yule. Unajikuta uko peke yako. Usijisikie vibaya kwamba da, mbona maana mimi na mkosi gani? Mbona watu wameanza kunikimbia, watu wanaanza kuniacha, ni tatizo gani?
No.
Kumbe wale watu huenda walikuwa ni wabaya kwako, wewe hukujua. Kwa umeona wameweza kujikataa, ukasema da, Mungu mimi na mkosi mwanangu, marafiki zangu wote wamenitenga. Kumbe sio mkosi, ila Mungu akuepusha na shari, kwa sababu kama dua za mama yako alivyokuwa anakuombea au ndugu yako au mtu yeyote, kwamba Mungu akuepushe na shari mwanangu, Mungu akufanye. Kwa hiyo Usijisikie vibaya utakapoona marafiki zako wamekutenga wengine. Kwa nini wamekutenga bila sababu ya msingi?
Ndio.
Huenda ndio vile walikuwa ni maadui zako, lakini ukujua wewe, na ukaona mnachekeana kichina, mnacheka tu fresh, kumbe ni maadui.
Unachekeana Kihindi.
Kumbe ni maadui zako wakubwa. Umeona? Kwa hiyo usijisikie vibaya unapompoteza rafiki yako.
Jambo zuri sana.
Yeah.
Au ushauri unaonaje ndugu yangu?
Ni mzuri sana. Kwa hiyo Wema, wati Wema Hamisa Mobetto, huenda kuna situation kama hizi zinamkuta. Kuna marafiki zake ambao, unajua mkiona mtu tunasema mara nyingi sana mastaa wetu hawa, kikitokea kitu lazima kimbilie mtandaoni. Kwa hiyo huenda naye kuna vitu ambavyo vimemfika wale ambao walikuwa ni marafiki zake, kumbe walikuwa ni marafiki wanafiki, wakabidi wakajitoa.
Mbaya sana hiyo.
Unaona walikuwa wanamchekea.
Mbaya sana hiyo.
Unajua kuna unaweza kuwa na rafiki yako anafanya kitu, anakuwa anacheka tu, kumbe moyoni ana, ni huyu Hamisa ni ana Hamisa kumbe nikafungua na kitu hiki, ni haya shoga yangu takuja.
Ana kinyongo.
Yaani kumbe akifika ndani anaanza kuwaza, yani mimi, yani huyu kafanya hivi, yani kafanya hivi, mimi hamna. Huyu mbona mimi kwanza namzidi mpaka miaka, huyu mimi namzidi hivi na hivi, mpaka namzidi mpaka elimu, lakini kwa nini kafanya hiki? Yaani unajikuta mtu mnacheka, lakini mtu anakuwa na kinyongo. Anakuwa kwa hiyo mwisho wa siku, afu unamwamini rafiki yako. Anapofikia tu sasa yule mtu ametoka, usifikiri labda sema, sasa huyu katoka tena kakimbia kaenda wapi, kumbe alikuwa ni adui yako, ila dua za mamako zimemfanya atoke. Akawa akifika kwako anahisi kama kuna moto, anaamua kujitoa mwenyewe, mimi ngoja ni hamna, atakufa bure, unaamua kuondoka. Usiumie, usijisikie vibaya.
Kweli kabisa, kweli kabisa. So ni ujumbe fulani hivi ambao kwa kweli tumeona why tusije kushare na wewe, kwa sababu unajua mastaa wetu hawa kila siku yake tunasemanga kwamba ukiwa star, licha kwamba unafurahisha, una entertain na nini na nini, unatoa muziki zako, unatoa biashara zako, watu wanazipokea, lakini sometimes pia chukua muda wako kuwakumbusha vitu fulani ambavyo ni vya muhimu katika maisha wale watu ambao wamekuzunguka.
Yep. Kweli.
Kwa mastaa watu ambao wamewazunguka ni wale watu ambao wamewafollow wao kwenye akaunti zao za Instagram.
Kabisa.
Kama vile Hamisa sasa hivi ana followers kama milioni 6. Kwa hiyo wale watu ni wengi sana wanamtazama, wanamuona. Kwa hiyo anapotoa ujumbe maana yake ni kwamba anataka watu wajifunze kupitia yeye.
Okay.
Na ndio maana hata anapoposti kitu chochote unakuta kuna likes pale nyingi sana. Milioni 1, 800,000, laki. Kwa hiyo wale watu wote maana yake wameona kile ambacho
Alafu wamekipenda.
alafu wamekipenda wakalike. Kwa maana yake sasa unagundua kwamba aha, kumbe mimi ndani ya muda mfupi tu nakuwa nafuatiliwa na watu wengi sana.
Kweli. Kwa hiyo ndo vitu vya kujifunza, kwa sababu sio kila mtu aliyemfollow Hamisa Mobetto labda anataka kwenda kuangalia uzuri wake au anataka kwenda kuangalia si nguo zake, wanataka kabisa.
Wengine wanataka kwenda kujifunza kitu kutoka kwake.
Kuna wengine wanakuja kuangalia huwa anavaa hivi Hamisa. Kuna madada wamemfollow wanasema mimi napenda anavyovaa Hamisa. Kwa mtu anakuja ni kila unapobadilisha nguo umevaa hivi, anatamani ile fashion aivae. Kuna mwingine anakuja amekufollow wewe kwa sababu anataka aone vitu tofauti tofauti kwako, labda ni amesikia kwa wanatugeza kwamba ise Hamisa huwa anatoaga majumbe fulani za maisha. Hamisa anatoaga jumbe fulani za kuelimisha watu. Kwa hiyo kusikia kupitia kwa Tugeza unaweza kwenda kule ukasema acha ni follow Hamisa mimi kwa sababu kusikia sehemu fulani kile kile kwamba huwa anatoa quotation fulani ambazo zinafundisha maisha, umeona. Kwa unajikuta tumekufollow wewe Hamisa kwa sababu ya vitu vyako ulivyo navyo. Mimi sijakufollow. Kwanza mimi sijamfollow Hamisa kwa sababu ya kuja kuangalia uzuri wake. Mimi kwa vitu napenda kuangalia madini ambayo anaandika kwenye page zake za Instagram.
Wewe mwenyewe hapo ulipo.
Ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia vitu vyake vile vidogo vidogo.
Okay.
Na madada nitakao hivyo, sio mdada unakuwa unapost tu vitu, unapost mara nyumba, mara makucha, makucha yangu na hivyo yamekuwa, mara nywele yangu imekuwa. Post vitu ambavyo vitatuelimisha sisi wanajamii. Wewe kwa sababu ni msanii afu ni kioo cha jamii, na mimi nakutumia kama kioo cha jamii, ni najiangalia, najifunza kupitia wewe.
Kweli kabisa. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tukawa tunapita nazo daily. Ciao.